Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache za kuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kupekulia Kurasa kwa hili. Wakazi wa Mtambani B huko Jangwani jijini Dar es Salaam wameiomba serikali kuwasaidia kudhibiti vitendo vya watu kugeuza maeneo yenye mifereji kama sehemu za kutupa taka, kwa kuwa vitendo hivyo vinasababisha mifereji hiyo kuziba na nyakati za mvua kuleta mafuriko kutokana na maji kukosa njia ya kupita. Wakizungumza na Kurasa leo, wananchi hao wamesema utupaji wa taka ndani ya mifereji umekuwa kama ni tabia kwa wakazi wengi wa jiji, huku wakijua fika kwamba kitendo hicho kina madhara, hivyo kama kutawekwa utaratibu wa kuwadhibiti watu hao itasaidia mifereji mingi ya jiji kutoziba.
Hili eneo la Mtambani B Morogoro Road, mfereji umejaa takataka na wakazi waache kutupa takataka, na vile vile tunaiomba serikali itusaidie swala la uchimbaji mifereji kutokana na mazingira hatarishi.
Takataka hizi sio kwa sababu watu wanatupa takataka. Takataka hizi zinakuja na maji, maji yanapopita huko, mvua inaponyesha, maana zinakusanya takataka, zinakuja zinaziba darajani hapa. Ina maana daraja kwa kifupi halina service, ina maana daraja liko kwenye service, ina maana maji yalikuwa yanapita tu yanaondoka zake.
Tuendelee na Kurasa. Imeelezwa kwamba ujenzi wa soko jipya la Shekilango jijini Dar es Salaam utakapokamilika utakuwa na uwezo wa kuchukua zaidi ya wafanyabiashara 80, hivyo kuwawezesha wafanyabiashara wengi zaidi kufanya shughuli zao. Mwenyekiti wa soko hilo Bwana David Mrisho aliyeambatana na mkandarasi wa ujenzi wa soko hilo wameiambia Kurasa kwamba hapo awali soko hilo lilikuwa ni finyu, huku likichukua wafanyabiashara 30 hadi 50, jambo ambalo lilisababisha wafanyabiashara hao kufanya biashara zao katika mazingira magumu kutokana na ufinyu wa eneo.
Hii kimsingi mkandarasi amepewa mwezi mmoja na siku 10. Kwa maana mpaka sasa hivi ameshatumia kama siku 8 mpaka 10 toka ameanza kulijenga jengo hili. Kwa maana bado ana mwezi mmoja mbele kuweza kumalizia ujenzi wa hili soko. Hapa utaratibu ambao tunao, mwanzoni kulikuwa kuna wafanyabiashara walikuwa 50, lakini kwa sasa hivi kwa ukubwa hili eneo linategemea kupata wafanyabiashara 80.
Changamoto katika ujenzi wetu ni swala moja tu, upatikanaji wa maji ndilo ambalo linaleta kikwazo kidogo kwangu, lakini si sana, kwa asilimia kama 70 hivi napata maji.
Na sasa unafanyaje kazi kutokana na changamoto ya maji?
Changamoto zinazotokeza kutokana na maji, huwa najitahidi kutafuta watu wa kuweza kuchukua maji kutoka sehemu nyingine na kuleta site ili kazi iweze kwenda. Kwa kweli kipindi ambacho nimewekewa kwa ajili ya ujenzi huu naona nitamaliza kabla ya wakati.
Kwa nini unasema utamaliza kabla ya wakati?
Sababu kazi kubwa sana ilikuwa ni katika kuandaa msingi foundation pamoja na nguzo zake. Kwa hiyo awamu iliyofikia unaona msingi umeshakamilika, kilichobakia saa hizi ni kwenda kutengeneza nguzo za chuma na kwa maandalizi ya kupaua paa juu.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Chama cha kutetea abiria nchini CHAKUA kimeonya kwamba mabasi ambayo yatashindwa kuendana na mfumo wa ukataji wa tiketi za kielektroniki yatasababisha abiria kutapeliwa kwa kukatiwa tiketi ambazo si sahihi, kama inavyotokea kwa sasa katika baadhi ya mabasi yaendayo mikoani katika kituo kikuu cha mabasi cha Ubungo. Mwenyekiti wa CHAKUA Taifa Bwana Hassan Mchanjama amesema wanafuatilia kwa karibu kuhusu uanzishwaji wa mfumo huo kwa mabasi yaendayo mikoani na kwamba wao kama watetezi wa abiria hawatakuwa tayari kuwaruhusu abiria kupanda mabasi ambayo hayatakuwa na mfumo huo mara tu serikali itakapotangaza rasmi kuanza kutumika kwa tiketi za kielektroniki.
Ilijulikana hilo. Maana kuna baadhi wanasema tunaupigia debe. Hapana, sisi ni kazi yetu kutetea abiria. Na kitu kizuri tutawaambia abiria, tutaiambia serikali kitu ni kizuri. Na kitu kibaya tutasema kitu hiki ni kibaya, serikali kitu hiki kibaya, abiria kitu hiki kibaya hakifai. Sasa mabasi yasiyoingia katika mfumo huu, labda kwa kumalizia, kwa kusema kweli tutawaambia abiria wetu wasipande mabasi hayo, kwa sababu mabasi hayo ambayo hayataki kuingia na mfumo huu wa kielektroniki, maana yake anataka kushirikiana na wezi, wapiga debe, watu wakati ambao wanawaibia wanachama wetu. Sasa sisi hatuwezi kukubali kitu ambacho wanachama wetu wanapata madhara.
Kwa upande wake, chama cha wamiliki wa mabasi nchini Tanzania TABOA kupitia kwa afisa habari wake Bwana Mustafa Mwalongo akizungumzia kuhusu mfumo huo amesema wao sio kikwazo, lakini kwa sasa wapo katika kurekebisha changamoto ndogondogo ambazo wanahisi zinaweza kujitokeza mara baada ya kuanza kwa mfumo huo.
Baada ya swala zima la kuletewa swala zima la ukataji wa tiketi kwa njia ya elektroniki, ziko changamoto ambazo tumeziona tunahitaji kuziondoa ili tufikie kwenye swala zima la ukataji tiketi kwa njia ya elektroniki. Na swala hili na changamoto hizo ni kutumia mfumo mmoja wa kampuni moja. Sisi tumekuwa tukihitaji mifumo iwe mingi, wakata wanani, yani iwe option.
Kwamba mtu ana uwezo wa kujiunga na mtandao wa aina yoyote ile ili aweze kufanikisha TRA waweze kujua mapato yao.
Tumekufungulia na kufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa hapo kesho, na pia tutumie barua pepe yako kupitia kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Basil Mbakile, asante kwa kuchagua EATV.
Kurasa.